Naitwa Rosemary Anselm Mwanakatu. Nilikuwa na uzauza tu mkaa. Baada ya kuuza tu mkaa, mtaji ukawa umekufa. Nikaendelea kukaa hivi. Maana mimi najishughulishaga kidogo na kazi ya ususi, maana nasukia ni nyumbani. Wateja wenyewe nakutana wa kusuasua. Ukipata 500 ndio ulishe watoto.
Mm.
Baada ya mtoto wangu mimi alipofaulu, ila hata kununulia vifaa nilikosa.
Mm. Mm.
Kuna jirani yangu mmoja pale ndo nilienda kumlilia hali, akawa amenisaidia kununulia uniform, akanisaidia kununua na viatu mwaka jana.
Mm.
Akawa ameenda shule. Sasa kufikia mwaka huu hali kwangu ikawa ni ngumu, wateja hamna. Nikafikia sasa hata kulipa kodi ya nyumba ikawa ni shida, kula kwenyewe ni shida. Nikipata mteja wewe wa 500, 1000, niweze kununua unga, niweze kununua nini mboga. Kwa hiyo mpaka hapa niliposikia kwamba kuna kikao hapa, nikasema ngoja nifanye niende. Angalau nikaongee na wakuu wangu nione watakavyonisaidia waniwezeshe. Ila namshukuru Mungu alinisaidia nikapata kwa kiwanja, ila uwezo wa kujenga ndio sina.
Huna
Mpaka sasa naishi peke yangu na watoto wangu wawili. Mtoto wa kwanza yuko kidato cha tatu, cha pili. Mtoto wangu wa pili anasoma darasa la tatu, wa kike na wa kiume. Wote naishi nao pale na nimepanga single.
panga
Kazi tu kama kusuka, nikipata mteja kupika ndio hivyo, watoto kama wanakuwa hawajaenda shule wanaacha wamenichotea maji. Nimeniwekea hapo kulingana na hali yangu ndani, kuchukua maji, kuchukua chombo, najikongoja hivyo hivyo kulingana na hali yangu.
kakaa sawa.
Kwa kweli sijai kufanya nani kutafuta msaada kwa viongozi. Ila nakumbuka niliwahi kwenda kwa kiongozi kipindi nipo kijijini huko kwa mamangu, manake mamangu mzazi alifariki. Baada ya kufariki nikachukua na mamangu mkubwa. Baada ya kukaa kwa mamangu mkubwa, hali ya manyanyaso ikazidi. Akawa anasema kapangeni. Mimi hapa nilipo watoto wangu wote walishaolewa. Kwa hiyo mimi kulingana na hali ile iliyokuwa anasema, nikasema hapa ngoja nikatafute chumba tu nipange. Nikaenda kupanga, nikawa nimetoka kule kijijini, nikasema ngoja niende Mpanda. Ndio nikawa nimekuja Mpanda, kuna dada mmoja alinitafutia chumba. Kweli akanisaidia na kulipa hela ya chumba. Nikaendelea kuishi, ila huyo dada alisafiri. Saizi yuko nani? Yuko Mbeya.
Kwa hiyo huna chanzo chochote cha mapato.
Sina chanzo chochote kile cha mapato kulipa. Isipokuwa tu hali yangu tu ya mikono yangu hii. Yaani nikipata 200 ndio hiyo natumia. Nikipata mteja wa 500 hiyo ndio napata. Ndio riziki ambayo naipata. Kusema kwamba eti nina kipato cha kusema kinaniingizia hela ya kutosha kutunza familia, kwa kweli sina.
Umesema umekuwa ukipata hela kupitia kusuka tu.
Kusuka tu. Yaani kusuka ndio nilikuwa napata hela.
Na usipopata mtu wa kusuka,
Nisipopata mtu wa kusuka nakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo atakayenionea huruma akiona tu nimekaa tu anasema mbona wewe umekaa kihuzuni hivi, naambia ni hapa sina hili wala lile, na sijui watoto wakitoka shule wanakula nini. Umekosa nini? Inabidi namwambia, nasema basi mimi kwangu kuna mboga ngoja nikuletee. Ndio nakuta ninavyoishi kinamna hivyo. Yaani niseme kwa kifupi, huaga sisemi eti kutembea, huaga kama hivi kutembea nitembee mazingira ya nyumbani, nirudi tu nyumbani. Yaani kutoka tu nyumbani pale nakwenda kwa jirani, jirani tu mimi mwenyewe nyumba ya karibu tu. Nitoke pale nifike nyumbani. Basi sinaga eti la kusema kutembea eti nitoke hapa niende sokoni, hamna. Maana hata kama nikipata 500 sokoni huaga naagiza mtoto au niagize, nikimwona jirani anaenda sokoni nimuagize.
uliwezaje kuwalea watoto wako tangu wakiwa wadogo mpaka wanafikia umri?
Nimeweza kuwalea watoto wangu wakiwa bado wadogo. Maana kipindi hicho kama nilivyosema nilikuwa naishi kwa mamangu mkubwa. Nikaendelea kuwalea hivyo hivyo, ila nikipata 200 nilikuwa nawahudumia. Sio kwamba wenyewe walikuwa wananipa msaada watoto wakiugua, hamna. Naongea ukweli kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ananisikia ninaloliongea. Nilikuwa nawahudumia, nikipata 200 nawahudumia, nikikosa tunakaa hivyo hivyo. Nikipata ndio hivyo nanunulia uniform, wakiugua nawapeleka hospitali. Kweli msaada kidogo hospitali nilikuwa napata. Walikuwa wananihudumia vizuri. Changamoto imenikuta sana kulingana na jinsi nilivyokuja nikapanga hapo chumba. Japo hata kama mamangu mkubwa nilikuwa napata changamoto sema ambayo ilikuwa niumize kichwa kwa kuwa nilikuwa sijapanga. Naomba inisaidie. Msaada wa kwanza, naomba wanisaidie kunijengea nyumba, angalau nipate nyumba hata kwamba hata chumba na sebule. Kwa kuwa Mungu alinisaidia nikapata kwa kiwanja tulieni pale. Naomba serikali nisaidie angalau niweze na mimi kupata ka nyumba. Angalau hata chumba na sebule. Pia inisaidie hata upande wa nini? Wa kupata hata mtaji.